Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adabu ya 17 min adabi lislam fi istikhdami wasaili al-i'lam ni adamu al-italati fi al-kalam. Adabu ya 17 ni kutorefusha mazungumzo yako kwenye simu, ni kutokuchukua muda wa mtu ukauchukua muda mrefu, pengine nusu saa wazungumza na yeye tu. Yote haya ni adabu za Kiislamu, manake tupo katika miongoni mwetu wenye kuzungumza katika simu tukapoteza nusu saa mpaka jisaa, tukawa hatutambui sisi, na pengine yule ulimpigia simu ilikuwa yuasoma akawacha simu kusoma kwake, ama afanya kazi akaheshimu simu yako, pengine wewe ni mkubwa wake au pengine ni mzee kamwe, lakini kwa wewe uko boring, pengine watakuzungumza na mtu na yule akakuheshimu akawa kusikiliza tu. Kwa hiyo tuchunge sana mtu kumchukulia wakati wake katika simu, na ikawa pengine yule mtu ana kazi muhimu. Mara nyingine ukipiga simu ikawa yeye angalia simu, kama ni mimi sishiki simu yake. Tusiwe mathakili. Mwenyewe sema man lam yakun kalamuhu hikma fahuwa laghun, yoyote atakayekuwa maneno yake sio hikma basi ni laghun. Laghu manake ni nini? Kullu saqitu min alqawli, kila neno ambalo kama halina faida. Waman lam yakun sukutuhu tafakkura, na yule ambaye atakayekuwa kunyamaza kwake haikuzaa result ya fikra au mawazo, basi fahuwa sahun, ni wakati uliosahauliwa. Waman lam yakun nadharuhu i'tibaran, na yote ambaye kwamba atakuwa kuangalia kwake haikumpatia ibra wala mazingatio, basi fahuwa lahun, huo ni upuzi. Kwa hiyo ndugu yangu, wakati ukizungumza na mwenzako katika simu au bila ya simu, mazungumzo yako yawe na limitation, yawe na dhawabit, yasiwe yazungumza tu hakadha sabahala, la ukawa wewe ni tharthar alkalam mpaka ukaingia katika makosa wala ukawa hujui, ukatukana ukawa hujui, ukafanya ghiba ukawa hujui. Nasalullah alafia wassalama. Na kuna suala la ghiba hili tutakuja kulizungumzia, kwa sababu hili ni suala ni huququl akharina fi katika ittisal au katika hatif. Maana hapa tunachozungumza ni haki yako wewe na haki ya yule unayezungumza na yeye. Kwa hiyo msije ukazungumza maneno mengi kisha siku ya kiyama ukuja ukaona jabali la madhambi kutoka katika simu peke yake. Mungu asitujalie ya kusema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira. Watu watakuja kusema mbona kitabu hichi hakiachi kidogo wala kikubwa, illa ahsa, isipokuwa cha hisabu manake. Yes, basi chunga. Alhamdulillah umepata tadhakur, kumbusho, Mwenyezi Mungu ashakwambia, basi iwe ni tanbihi na iwe ni ibra na iwe ni zingatio kurudi nyuma. Maana kuna watu wakishika simu hujisahau wakazungumza masaa mawili, pengine ana watu wanne baada ya hapo, akishamaliza huyu yule mwingine, akishamaliza huyu yule mwingine, pengine masaa 6 amaliza kuzungumza na simu tu kwa siku mzima. Halafu kuna masaa ya kuchati, kuna masaa ya kuangalia status, kuna masaa ya kuangalia klipu, kuna masaa ya TV. Sasa huyo umri wake ameupoteza wapi? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi ya al-Imam at-Tabarani, lan tazula qadama 'abdin, lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'al an arba'in. Mambo manne ataulizwa. Mtume atuambia miguu ya mja hayataondoka pale katika hisabu mpaka aulizwe mambo manne. Moja, an umurihi fima afna, katika umri wake ataulizwa amepoteza wapi, ameutumia vipi, alifanya kazi gani. Sasa wewe utakuwa na kazi kubwa kueleza, kwa sababu kwa siku unapoteza masaa 6 katika internet. Naambiwa wewe ukiwa kwa siku watumia masaa mawili, masaa 5 kwa siku, ukiwa watumia kwa siku, basi wewe ushakuwa ni mudmin, wewe ushakuwa mraibu wa simu. Ni kama mtu ambaye kwamba hawezi kuacha unga. Na ni kweli sasa hivi mtu hawezi kuacha simu yake, ni kama mkono wake. Nasallallahu alafia wasalama.
Kwa hiyo tufanye ufupi wa mazungumzo, tusizungumze sana. Sayyidina al-Imam Sayyidina Bakar Siddiq asemekana akizungumza maneno ya kidunia hayapiti manne mpaka matano. Pengine mtu atauliza vipi? Kwani hazungumzi? Naam, katika Qur'ani azungumza, kwa hadithi azungumza, na dhikri azungumza. Yani upitia ataja sana, asoma Qur'an na dhikri, lakini kidunia maneno manne matano haiwezekani. La, bali kuna watu ambao kwamba walikuwa wakizungumza kwa Qur'ani peke yake, na hii imethibiti. Lakini leo hii mtu azungumza maneno 20,000, vilma 20,000 vyazungumza. Wenyewe wasema imethibiti maanake wamefanya research, wanaozungumza sana ni Waarabu, na kwa siku wanazungumza maneno 20,000 kwa mtu. Lakini mwanamke naye anachukua mazungumzo ya watu 7 akazungumza peke yake. Nasallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atufanyie usahali. Basi tusifanye urefu wa mazungumzo. Na kama mtu yeye wewe wazungumza vizuri, lakini yeye yukutoa yukupeleka katika maneno mabaya au maneno ambayo si mazuri, mkumbushe. Mwenyezi Mungu asema wa idha marru billaghwi marru kirama, na wakipita katika sehemu ambayo kwamba watu wazungumza maneno mabaya au machafu, wapita kwa uzuri, si kwa wapita kwa vibaya akapiga kelele. Idfa billati hi ahsan, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Ikiwa hakusikia basi kuwa ni katika wale idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ikiwa hatakurudi wewe sema salama, basi maa salama, mnaachana na simu kama ile. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.